Gani na kwa nini tunzo zinatolewa. Fanya tafadhali mashkura mwalimu wangu Ustaz Juma Rashid uje hapa mimbarini tuweze kusikia ufafanuzi wa tunzo hizo. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa mashehe, waheshimiwa maimamu, lakini pia waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali ambazo leo pia nazo mmekuja hapa, lakini pia waheshimiwa walimu wa madrasa na wote mliohudhuria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Munira ilikaa na kufikiria na kuona kwamba kazi inayofanywa na mashehe wetu ni kubwa mno, kiasi kwamba hata majlisi hii majlisi ya leo tuliokaa ni kielelezo juu ya kazi ngumu, kazi mzuri na kazi bora ya mashehe wetu. Lakini tukaangalia upande wa pili, kuna watu katika jamii wanayafanya wanayoyafanya wao wanaona ni bora au sahihi, japokuwa kimtazamo wetu si sahihi wala si bora, lakini wao wanapeana tuzo mbalimbali. Ndipo tukakaa tukasema hapana, na sisi Munira Madrasa tuanzishe utaratibu wa kuwapa tuzo maalum mashehe wetu kwa lengo tu la kuonyesha thamani na hisia zetu kwao. Mwaka huu tumeandaa tuzo aina tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kuambia tumeandaa kategori tatu. Tumeandaa tuzo katika masuala ya sharia, tumeandaa tuzo pia katika masuala ya sira, na pia tumeandaa tuzo katika masuala ya sayansi ndani ya Qur'an. Kwa hizi tuzo hizi tatu, tutakuomba mheshimiwa hapo utapopata fursa ya kusimama utazigawa, lakini lengo ni sababu hiyo na maudhui ni hayo. Sitaki kuchosha mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utuombe dua na wengineo ili utaratibu huu kila mwaka uendelee, tuendelee kuutoa kwa kuonyesha thamani ya mashehe wetu japo kwa kitu kidogo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ambavyo Kongawa amesema hapo, mheshimiwa kwanza atakwenda kuzindua tuzo, alafu akitoka kuzindua atapata fursa ya kuzungumza kitu na umma huu. Sasa kitabu kinakwenda kuzinduliwa na huyu anayezindua ni Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui, Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tukio muhimu sana hili, kitabu kinachanwa, kinatolewa katika makabasha, manake uzinduzi rasmi unakwenda kufanyika. Na huu si utaratibu mpya, ni utaratibu wa kawaida kwa Munira Madrasa, na vitabu vingi vishazinduliwa kama ambavyo risala imeweza kusoma. Takbir Waislamu, takbir!
Wasome.
Kitabu kimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Afya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui ameweza kuzindua kitabu. Inshallah tukio hilo limefanyika mubashara tukishuhudia na waandishi wa habari wakichukua matukio hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tafadhali tukupe maiki.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inshallah hamjambo.
Hatujambo, alhamdulillah.
Naomba nitangaze rasmi kuwa nimekizindua rasmi kitabu kinachojifunze malezi mema kwa njia nyepesi, kitabu ambacho kina kurasa 36. Kwa hivyo inshallah, na kimetayarishwa na Ustadh Juma Rashid Musa ambaye anapatikana katika email imetiwa hapa ndani pamoja na namba yake ya simu. Kwa hivyo natangaza rasmi kwamba kitabu cha Jifunze Malezi kwa Mema kwa Njia Nyepesi nimekizindua rasmi. Asanteni sana.
Takbir Waislamu, takbir! Kama ambavyo tumepata kusikia, kitabu hiki kimezinduliwa mbele ya umma huu tukishuhudia. Na sasa mheshimiwa, tusikuchoshe sana, kama ambavyo Sheikh Ramadhan Kongaya hapa ametangaza, utakwenda kugawa tuzo kwa mujibu wa Taratibu ambazo zimeainishwa katika ratiba. Baada ya hapo tutakupa fursa ya kuweza kuzungumza na umma huu kama ambavyo Sheikh Ramadhan Kwangaya ameweza kusema. Ustaz Juma Rashid anakuja na tuzo hapa kwa ajili ya ugawaji, alafu ratiba nyingine zitaendelea.
Kwanza certificate.
Sheikh Juma, tusikie certificate hiyo inaenda wapi na kwa nini, ili Sheikh aweze kukabidhi. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka hii 31 tumefanya kazi vizuri na watu tofauti na taasisi mbalimbali. Miongoni mwa taasisi hiyo ni Asas Trust, ambapo tumeona kwa mwaka huu wa 31 tuwapatie certificate ya kuwashukuru. Kwa hiyo tunamwomba Sheikh Amin Al-Hassan, akiwa yeye ni mmoja katika viongozi wa juu, aje kupokea kwa niaba ya Asas Trust. Karibu Sheikh.
Tuzo imeenda kwa Asas, moja kati ya watu ambao wanatoa bidhaa bora na wako karibu na jamii.
Naam, shukran. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mlolongo huo wa hizo taasisi mojawapo pia ni Masjid Qiblataini. Kiasli Masjid Qiblataini ndio iliyotuwezesha kupata nafasi au kutununulia nafasi katika eneo ambalo sasa hivi Munira Madrasa ipo. Kwa hiyo hapa nitamuomba Sheikh Amin Al-Hassan tena, akiwa yeye pia ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Masjid Qiblataini, aje kupokea.
Tuzo ya pili imekwenda kwa uongozi wa Kiblatain, masjidi ambayo ipo Kariakoo, na kama sababu tumeisikia, wao ndio wamewezesha kupatikana kwa eneo hili ambalo Munira Madrasa leo wanafunzi wanasoma.
Mashaallah,
Shukran sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema certificate ya tatu tumeona. Naam, miongoni mwa ambao tunafanya nao kazi vizuri ni pamoja na taasisi ya Al-Baraka Foundation. Nikufahamishe kitu kimoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu ya Munira imejihusisha pia na kuisaidia jamii. Tunaomba misaada mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia yatima, wajane na wagonjwa. Sasa miongoni mwa taasisi hizo ambao wameridhika na utendaji wetu ni Al-Baraka Foundation. Basi tunaomba Sheikh Kwangaya naye aje kupokea kwa niaba ya Al-Baraka Foundation.
Tuzo ya tatu inakwenda kwa Al-Baraka Foundation, moja kati ya taasisi ambayo inatoa misaada kwa jamii, na Munira pia ni miongoni mwa watu ama madrasa ambayo inahusika mno katika utoaji wa misaada kwa jamii. Shukran sana Sheikh Juma.
Mimi nitasoma, utaonyesha tu logo yake. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni tuzo maalum kwa masheikh wetu, na hapo mkononi mwako una tuzo maalum ambayo hii ipo katika kategori ya fani ya sira. Tuzo hii kwa mwaka huu tunamkabidhi Sheikh Othman Hamisi, imamu wa Masjidi Mtoro, Dar es Salaam. Karibu sana Sheikh.
Takbir.
Allahu Akbar.
Othman Hamisi, kwa watu tunaofahamu, tulishakutana naye katika Busati la Mtoro, kipindi ambacho kilikuwa kinarushwa mubashara ZBC2, wema unaoendelea.
Naam.
Sheikh Othman Hamis, chukua tuzo hiyo. Munira wametambua kitu kutoka kwako, pokea tuzo hiyo.
Naam. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea. Hii sasa tuzo ipo katika kategori ya sayansi ndani ya Qur'an. Sayansi ndani ya Qur'an. Na moja kwa moja inamwendea Sheikh Yusufu Kidago. Karibu sana Sheikh Yusuf Kidago.
Takbir. Ukitaka kulipima hilo, mawaidha tuliyotoa leo tumechukua kwamba kumbe sura zetu sisi ni mifupa mitupu, maana yake ni science ameizungumza ndani ya Qur'an.
kwa kweli
Tuzo ya pili imekwenda kwa Sheikh Yusuf Kidago. Mashallah, hongera sana Sheikh wangu.
Naam. Hii ni tuzo ya tatu ambayo ipo katika fani ya sheria. Hii moja kwa moja kwa mwaka huu tumemkabidhi mzee wetu, shekhe wetu, Sheikh Muharram Juma Doga. Sheikh Muharram Juma Doga kwa bahati mbaya ni mgonjwa, kwa hiyo Sheikh Said Msati kwa niaba ya Sheikh Muharram Juma Doga ndiye atakayepokea tuzo hiyo. Hii ni tuzo katika fani ya sheria.
Upande wa sheria, Tuzo hiyo inatoka na inapokelewa kwa niaba baada ya mhusika kuwa anasumbuliwa na maradhi. Allah mjalie siha njema ili aweze kudumu katika maisha haya tuliyokuwa nayo insha Allah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru nimemaliza.